Imeonekana sasa hivi hili swala la rushwa limeonekana kama vile limehalalishwa, wakati ni kitu ambacho kwamba kimeharamishwa. Kwa sasa hivi kila mmoja anakaa na kufikiria rushwa. Na hii rushwa ukiangalia ina maeneo makubwa ambayo wengi wetu sana tunaelemea maeneo hayo. Eneo kubwa sana ambalo kwamba watu wanalalia kwenye rushwa ni swala la ajira. Ni mara nyingi sana kila Mheshimiwa Rais anapotangaza kwamba kutakuwa na ajira fulani au kwa kiasi fulani, wale wakorofi wanaandaa mikakati maalum ya kuweza kulizamua au kuliibua swala la rushwa. Nafuambia mpaka hadi sasa hivi ofisi yangu ya katibu tawala mkoa Kaskazini Pemba ina malalamiko karibu watu 20 ambao kwamba watu hawa wamelalamika kwamba wamedhulumiwa zaidi ya shilingi milioni 100 kwa swala la rushwa, wakidanganywa kwamba watapatiwa ajira wakati ajira hamna. Japo ajira zipo, lakini zina watu ambao kwamba zinawastahikia na wengine hawa haziwastahiki. Kwa sababu tunapotangaza ajira kunakuwa na sifa maalum za watu kwamba ili upate ajira hii uwe na sifa A, B, C, D. Lakini wale wakorofi ambao kwamba wanapenda kuchukua rushwa za watu, mtu hana sifa lakini anamchukulia fedha yake akimdanganya kwamba ana ajira, wakati ukimwangalia mtu yule hana uwezo wa kumpatia ajira. Na kuna wengine ambao wana sifa lakini anadhalisha kwamba hawana sifa. Kwa maana hiyo anamlazimisha kununua mtu haki yake wakati hakuna kitu kama hicho. Kwa maana hiyo, ndugu wenzangu, nawaambieni kabisa hili swala la rushwa sasa hivi tuko hapa kulipiga vita. Asitokee mwingine yote ambaye kwamba atajaribu kulijaibua juu. Sasa hivi kuna mazungumzo mitaani kwamba kuna ajira za polisi, kuna ajira za afya, kuna ajira za JKU pamoja na uhamiaji. Sasa hivi ukipita mitaani kuna mazungumzo, watu wanapita pita wala wakorofi wale. Bwana, ili upate nafasi naomba nipe milioni 2, milioni 3. Wakati mwangalie mtu yule hana uwezo hata kwenda pale pasheha. Wewe bila kutambua kwamba mtu hana uwezo wa kufanya hili, unamiminia zile hela. Mwisho wa siku anapotea, hakuna ajira, anaanza kulalamika. Kwa hivyo ndugu wananchi, naambieni kwamba jamani, mtu yoyote ambaye atakuja kinyemela kukwambia swala kama hili usimsikilize. Nenda katika taasisi husika zinazojua taratibu, mtu mwenye sifa ni yupi na ambaye hana sifa ni yupi. Ukifanya hivyo, naamini hutoweza kupata shida yoyote katika kufuatilia hili hapo. Kuna watu karibu 30 wamenijia kwamba bwana, kuna ajira za polisi, za ajira za JKU pamoja na uhamiaji na afya, na kuomba fanya taratibu zozote, ongea na mtu yoyote, mimi niko tayari kwa lolote, insacho hiyo kwamba mwanangu atapata ajira hii. Watu ndio hana sifa. Sasa watu kama wale wameanzia chini wanakuja na juu. Wameanza kutoa rushwa kule chini, wanakuja kunishauri na mimi nikubali na wao kuweza kuchukua rushwa ili kumpatia mtu kazi. Naomba watu kwa na hiyo nimeshawaeleza. Akija ofisini kwangu mimi kama katibu tawala kwa Kaskazini Pemba, na mtu huyo sitomwacha. Nitamrekodi, nitamchukua, nitamkabidhi vyombo vinavyohusika. Itakalomkuta huko ni mwenyewe huko. Sasa hivi kuna kesi kadhaa ziko mahakamani. Watu wanalalamika, wamechukua hela zao nyingi kwa kudanganya kazi, ni watu wachache ambao hana influence yoyote. Ajira hamna, fedha haikurudi. Kwa hivyo naambia ndugu zangu, asije akatokea mtu akakumbwa na hilo. Bora umuone mwenzio limemkumba, sikumbe wewe. Ili sikumbe wewe na mwenzako, naomba tabia hii tuiache, fuata haki yako kwa mujibu wa sifa zako ulizonazo. Kama una sifa, nafasi utapata. Huna sifa, kaa pembeni.